Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Awali yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kukusanyika katika moja kati ya nyumba zake zilizopo duniani, kwa maana masjid. Na hivi leo alhamdulillah, muda huu tukiwa tumefunga Ramadhani ya mwaka huu 1446, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie funga zetu. Ndugu zangu, Al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, Imam Shafi'i amesema hivi: ad-dunya saa faj'alha ta'a. Dunia, kwa maana maisha ya mwanadamu ni mafupi, dunia ni muda mchache sana. Sasa huo muda mchache ufanye kuwa ni sehemu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ni muda mfupi sana, kwa maana maisha yako wewe na mimi ni mafupi sana. Kwa kuliangalia dunia muda mfupi, hebu angalia tokea tulipomaliza Ramadhani ya mwaka uliopita mpaka Ramadhani ya mwaka huu, kama vile tumemaliza jana, si hivyo? Tokea tulipoanza Ramadhani ya mwaka huu, msimamizi wa jambo hili Al-Akhi Abdul Karim Shana hapa, wakati ananikaribisha alisema maneno fulani fulani kwamba wengine tayari wako katika 8, wengine wako katika 7. Tuchukue hizi hizi 8 7 kama vile tumefunga jana, hii wiki moja kama vile jana. Kwa hiyo maana Imam Shafi akasema dunia ni muda mchache, basi huo muda mchache ufanye kuwa ni sehemu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie umri wetu iwe sehemu ya kumtii yeye na atujalie mwisho mwema. Mada yangu tutakayoanza nayo katika muhadhara wetu huu, ambalo hitimisho litakuwa ni la shekhe wetu Fadilatu Sheikh Dr. Muharram bin Idrisa Mwaita. Yeye atakuja kufanya hitimisho, lakini sisi tunaanza kusafisha njia ili mwanasheria huyu atakapokuja baadaye basi aliweke jambo vizuri. Tuombe Allah atupe taufiki katika kulifikisha na kusikiliza. Mwanachuoni Mustafa al-Bugha, Dr. Mustafa al-Bugha alisema hivi, na hiyo ndio maudhui ya mada yangu. Alisema, laisa almuradu lilibadati fil islami suwaraha wa ashkalaha, innama almuradu ghayatuha wa maanaha. Sio makusudio ya ibada, sio makusudio ya ibada yoyote ile katika Uislamu muonekano wa ile ibada, sio makusudio. Makusudio, lengo kuu ya ile ibada ni nini? Sio makusudio ibada yoyote ile, ule muonekano wake sio makusudio. Makusudio lengo lake nini? Unaposwali, unapofunga, unapotoa sadaka, unapohiji, yani mfumo mzima, muonekano mzima wa ile ibada sio makusudio. Yani unapotoa sadaka haiangaliwi ile sadaka labda umeweka pesa zile katika vibunda vya aina gani. Unapoenda hija haiangaliwi unasafiri kupitia Makusudio ya ibada lile lengo lake. Twende pamoja. Tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Alhamdulillah, wote tumefunga. Ndio maana mshereheshaji akasema mada tunakuja nayo lengo la saumu. Dunia sasa hivi inashuhudia Waislamu ulimwenguni kote wakiwa wamefunga. Lengo la funga nini? Kila mmoja ukimuuliza atakupeleka katika sura ya pili aya ya 183. Atakwambia lengo la funga Allah Subhanahu wa Ta'ala akashalitaja mwenyewe. Hakuna haja ya kufanya utafiti wala nini. Lengo la funga linajulikana. Ukimuuliza mtu unafunga kwa sababu gani, atakwambia aliyeniamrisha nifunge ameweka na lengo la funga. Katika sura ya pili aya ya 183 Suratul Baqara, ni katika zile aya ambazo Imamu msaidizi Sheikh Ali hapa alizisoma wakati wa utangulizi wa jambo letu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao walioamini, imefaradhishwa, imelazimishwa, imewajibishwa, imepangwa kwenu funga kama walivyowajibishiwa waliokuwa kabla yenu. Tupigie mstari la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mungu. Hili ndio lengo la funga. Tembea kote katika Qur'ani nzima kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho, aya zote, lengo kuu la funga ni ucha Mungu. Na ndio mada ambayo mgeni wetu Sheikh Muharram jana alizungumza vizuri katika masjidi yetu hii katika hutuba ya Ijumaa. Lengo la funga ni ucha Mungu. Sasa Dr. Mustafa Lugha anasema laisa almuradu bilibadati fil islami suwaraha wa ashkala, innama almuradu ghayatuha wa maanaha. Sio makusudio ya ibada muonekano wa ile ibada, makusudio target ya ile ibada ni nini? Ndugu zangu Waislamu, tuiangalie aya yenyewe pale tu katika lile neno tattaqun. Si uwanja wa kuzungumzia masuala ya lugha, lakini kidogo Allah anatumia fi'lu mudhari, kitendo ikiendelevu cha muda huu na ujao, tattaqun, ili mupate kumcha Mungu. Ucha Mungu upi huo anaokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mashallah, leo hii misikiti karibu yote swala za fardhi inajaa. Katika miji mingine mingine, kama misikiti ile ambayo yenye ghorofa karibu ghorofa mbili tatu zinajaa na mpaka nje watu wanajaa. Watu wamevutika, watu wamehamasika kupitia ibada tukufu ya funga. Kwa maana kifupi, wacha Mungu wanaotafuta ucha Mungu. Sasa la kujiuliza, ikiwa lengo la funga ni ucha Mungu, ucha Mungu upi huo? Wa msimu mpaka msimu ama vipi? Ukiangalia aya yenyewe tu kama nilivyosema, ucha Mungu unatakiwa ucha Mungu endelevu. Ndio ucha Mungu anautaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio ucha Mungu wa msimu. Kwa maana 29 ama 30 zikikatika na wewe unasema mimi tena bado. Hebu tujiulize, wangapi tulifunga pamoja nao katika mwaka uliopita? Wangapi? Wengi tulifunga nao, lakini hivi tunavyozungumza wapo katika maisha mengine kabisa, wapo katika maisha ya barzakh. Tunamwomba Allah wasamee makosa yao. Hawapo. Si hivyo bali kuna wengine mwezi unaandama, Allah anachukua uhai wao. Si hivyo bali wengine tumeshaanza nao, wamefunga siku 5, 6 ama 7, tayari Allah akashachukua uhai wao. Kwa hiyo ucha Mungu anaokusudia Allah ni ucha Mungu endelevu, sio ucha Mungu wa msimu. Tunajifunza kwa wanafunzi bora wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, masahaba. Sa'id ibn Jubair radhiallahu ta'ala anhu, mmoja kati ya masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu Said bin Jubair anasema kunna nastaqbilu shahra Ramadhan, sisi kwa maana wao masahaba, sisi tulikuwa tunaupokea au tunajiandaa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani miezi 6 kabla. Yaani Said bin Jubair anasema wao masahaba sifa yao ilikuwa yale maandalizi ya Ramadhani, yale maisha ambayo watakuja kuishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, wao walikuwa wanaishi miezi 6 kabla. Wanushayyiruhu, na tunaisindikiza Ramadhani, tunausindikiza mwezi mtukufu wa Ramadhani bi khamsa, miezi 5 baada. Yaani miezi 6 maisha yao walikuwa wakiishi miezi 6 kabla ya Ramadhani, miezi 5 baada ya Ramadhani, ndio maisha yale yale walikuwa wakiishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Miezi 6 ya maandalizi, miezi 5 ya kuisindikiza Ramadhani, jumla ngapi? 11, na mwezi mmoja wa Ramadhani wenyewe inakuwa ngapi? Ndio mwaka mzima. Idadi ya miezi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni 12. Kwa hiyo maisha ya masahaba kupitia ushahidi, sahaba huyu mtukufu Said bin Jubair anaelezea kwamba wao maisha yao miezi 6 kabla ya Ramadhani, miezi 5 kabla ya Ramadhani, ndio maisha yale yale waliokuwa wakiishi ndani ya Ramadhani. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala nasi tujifunze na tupate igo jema kutoka maisha ya masahaba. Ndugu zangu, ikiwa masahaba waliishi maisha haya na sisi ndio tunawaangalia wale kwamba waliishi katika karne bora, karne alioishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yao ndani ya mwezi wa Ramadhani, ukarimu, unyenyekevu, upole ndio maisha yetu. Basi ndio lengo la saumu, ucha Mungu. Tena ucha Mungu endelevu, sio ucha Mungu wa msimu. Kama ulikuwa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ya Ramadhani iishe ili ukafanye yako au ili mtu akafanye yake mengine ambayo hayampendezi Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa unakosea. Maisha ya masahaba miezi 6 kabla, maisha ya masahaba miezi 5 baada, ndio ulikuwa mfumo wao wanaoishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo la saumu ni ucha Mungu. Dr. Mustafa Al-Bugha anasema lengo la saumu, lengo la ibada sio muonekano. Yaani haingaliwi vile unapokwenda katika swala, lengo la swala nini? Nenda kaangalie kila ibada, kwani ibada zipo aina tofauti tofauti, na kila ibada ina malengo na shabaha maalum. Allah ameleta ibada ya swala, ina malengo. Ibada ya zaka ina malengo. Ibada ya saumu ina malengo. Ibada ya hija ina malengo. Kila ibada ina makusudio na malengo, shabaha maalum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lengo la saumu ni uchamungu. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipatapo kuulizwa siku moja kuhusiana na dini. Mimi na wewe tukiulizwa dini ni nini, utahangaika sehemu nyingi nyingi kutafuta shahidi mbalimbali, dalili, dini ni nini, dini ni nini. Mtume aliulizwa kuhusiana na dini, dini ni nini? Mtume akasema ad-dinu husnu taamuli, dini ni miamala mizuri. Kiufupi, dini ni tabia. Dini ni miamala mizuri, dini ni tabia. Mwanachuoni mmoja Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yeye alisema hivi: ad-dinu kulluhu khuluq faman faqaka fi khuluqi faqaka fi dini. Dini ni tabia, dini ni tabia. Atakaye kuzidi kwenye tabia, basi jua kwenye dini nako kakuzidi. Ndio ule ucha Mungu aliokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake tabia njema. Mtume amekuja ili aje akamilishe tabia njema. Maswahaba waliishi katika mfumo wa tabia njema. Tabia njema hii tunayoishi nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Leo kila mmoja mpole, kama Mtu alikuwa lasina, alikuwa anapenda kusema maneno ajabu ajabu, mwezi huu anayakata. Ukimuuliza anakwambia inni saim, mimi nimefunga. Tabia. Saum imempelekea katika uchamungu, ikampelekea katika tabia nzuri. Ndiyo dini. Ndugu zangu, hebu tujifakharishe, tujivunie dini yetu, tujivunie Uislamu kwamba nipo katika imani bora. Leo hii katika jamii tunazoishi nazo, hiyo kwenye masala ya kazi, wapi wapi, anatolewa mfano mtu mwingine wa dini nyingine kwamba yule hawezi kufanya hivi kwa sababu yule hivi. Mfano, nasikia yule bwana hawezi kufanya hivi kwa sababu gani? Yule mlokole. Kwa nini? Yule hawezi kufanya hivi kwa sababu gani? Yule Muislamu. Iwe hivyo. Tena muumini ambaye amefunga mwezi mzima wa Ramadhani, maisha yake ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio maisha ya maswahaba kina Said bin Jubairi na wengineo. Miezi 6 kabla, miezi 5 baada, ndiyo mfumo wa mwezi alikuwa akiishi. Ndugu zangu, tujivunie Uislamu, tujivunie tabia zinazokamilisha mafundisho ya Uislamu. Kama nilivyosema, Mtume anasema dini ni miamala. Mwanachuoni huyo anafasiri anasema dini ni tabia. Atakaye kuzidi katika tabia basi atakuwa amekuzidi kwenye dini. Tutoe mfano mmoja wa ibada ya swala. Swala tunaswali swala za fardhi, swala za lazima kwa siku swala 5. Swala imamu aswalishe swala ndefu kama Shikari hapa katumia dakika nyingi, dakika 15. Yaani ndio kaswalisha swala ndefu kweli kweli, na anaweza akajadiliwa. Bwana msikiti ule bwana, sijida yake ndefu hiyo, kama tunaomba nini sijui. Imamu akiingia pale mbele, yani ile mazoezi yake ya tahfidhi anayafanya kwenye mihrabu. Kwa sababu gani katumia dakika 15? Tuchukue dakika 15 kila swala, hata swala ya raka mbili, swala alfajiri, atumie hizo dakika 15. Kwa swala 5 tutakuwa ametumia dakika ngapi? 75, eh? Ndio. Atakuwa ametumia dakika 75 ambayo ni wastani wa saa moja na robo. Siku ina saa 24. Umefanya mawasiliano na Allah, umeongea na Allah ndani ya dakika 15, ndani ya saa moja na robo kutwa nzima. Hizi saa zingine maisha yako yakoje? Ndio maana Mtume akasema adinu husnu taamuli, dini ni miamala, dini ni tabia. Tokea uliposwali salati alfajiri mpaka unakwenda kuswali salati dhuhuri, hapa katikati umeishi vipi? Tokea unaswali salati dhuhuri mpaka unakwenda kuswali salati alasri, umeishi vipi? Kutoka alasri mpaka maghrib, maghrib mpaka isha, isha mpaka unakwenda kuswali salati alfajiri, umeishi ishi vipi? Dini ni tabia, dini miamala mizuri. Lengo la saumu ni uchamungu, hakuna jinginelo. Lengo la saumu ni uchamungu. Hapa kila mmoja hapa mpole, kila mmoja sasa hivi ni mkarimu, kila mmoja mtulivu. Kilichopelekea hicho ni nini? Ni saumu. Lengo la saumu nini? Uchamungu. Lakini tunasimama tunapiga mstari, uchamungu upi huo? Ni uchamungu endelevu, ndugu zangu Waislamu. Alizungumza sana vizuri sana Sheikh Muharram jana kwenye hotuba ya Ijumaa. Ni uchamungu endelevu ndio anautaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, tunajifunza katika mwezi wa Ramadhani kwamba Ramadhani ni chuo, Ramadhani ni shule ya kulea nafsi. Ramadhani ni shule ya kulea nafsi. Kupitia ibada ya funga leo nafsi zinakuwa nyenyekevu. Mtu hana majibu yale ya motomoto yale. Kilichompelekea apunguze kasi katika hayo nini? Kimuuliza na kwamba inni saim, Ofisini bosi anakuwa mpole, nini? Funga. Nyumbani baba anakuwa mpole, sio mkali. Maana kuna wengine watoto watamani mzee arudi, akija wote wamekuwa kimya, sio maisha. Lakini kabadilika kidogo. Kilichopelekea badilike nini? Ni funga. Ramadhani ni shule ya kulea nafsi. Ramadhani ni semina ya mwezi mmoja. Tunahudhuria kwenye semina, warsha, makongamano mbalimbali, na kila semina inakuwa na agenda au anwani, kauli mbiu. Semina yetu bwana, kauli mbiu yake ni hii, au lengo lake ni hili, au agenda yake ni hii. Ramadhani tunapoingia, tunapotangaziwa tu, Allah alivyotutangazia tufunge, kama nilivyosema awali, mwisho akapiga mstari, lengo la daura, lengo la semina hii ni hili. Tumeingia katika mwezi wa Ramadhani, tunalelewa katika nafsi, kuzitengeneza nyoyo, kusafisha nyoyo, lengo ni uchamungu. Vile vile kubwa zaidi, Ramadhani au funga ndio ibada pekee ya siri kati yako na Mola wako. Hapa tumekuja, kila mmoja anasema yule pale kafunga, yule pale kafunga, yule pale kafunga. Hamuna uhakika kwamba mimi ninayezungumza naye nimefunga vile vile, hamuna uhakika. Lakini anayejua kama nimefunga nani? Allah Subhanahu. Kiufupi kwamba Ramadhani ndio ibada pekee ambayo huwezi kufanya riaa ndani yake, yani kupitia ibada ya funga. Unaweza kuwatangazia watu mimi nimefunga ibada leo saumu kali, lakini Mungu ndo anajua. Hata mkeo au mumeo mmelala kitanda kimoja, na anaweza asijue kwamba wewe umefunga au hujafunga. Ni ibada ya siri. Kupitia hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, Mtume akimnukuu Allah akisema, as-saumu li wa ana ajzi bi, funga ya kwangu mimi. Ibada zote ni za Allah, zaka, hija, sala, sadaka, kadha kadha kadha, zote ni ibada za Allah na mlipaji ndio Allah. Lakini kwa nini hii Allah anaitaja kiupekee, alafu anachukua dhamana kwamba mimi ndiyo mlipaji? Angalia tu mfumo wa ibada yenyewe, lengo ucha Mungu, ucha Mungu endelevu. Ibada mfumo wake ni siri, ni siri jamani. Tena siri iendelee kuwa siri kati yako na Mola, kwamba wewe Mungu ndo anajua kama umefunga. Kupitia hili naomba niseme neno dogo kidogo kama angalizo. Zamani hili nalisema kwa kina mama, ambapo wao kuna muda Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruhusu kula kupitia nyudhuru fulani fulani, zinaeleweka, si ndio wazee wangu eh? Sasa zamani sisi wakati tunajifunza kufunga tulikuwa hatujui kama kina mama kuna baadhi ya siku hawafungi, tulikuwa hatujui hilo. Hilo vijana wa umri wangu wote mnalifahamu hilo. Wakati tunajifunza kufunga tuna miaka 7, 8, 10, hatujui kama kina mama kuna baadhi ya siku walikuwa wafungi, hatujui. Karuhusiwa kula na anakula kweli kweli, lakini hujui. Tofauti utandawazi wa miaka hii, mama akiwa hajafunga watu wote watajua kwamba mama hajafunga, na kibaya zaidi mpaka sababu iliyopelekea asifunge inajulikana sababu gani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani inajulikana hiyo kwamba huyu bi mkubwa leo hajafunga kwa sababu gani, ana 1 2 3. Haya ni matusi ndugu zangu, haipendezi kwamba jamii ijue kwamba hujafunga na sababu ni hii. Rudi nyuma tu kwa wazazi wetu, wakati sisi tunajifunza kufunga, ulikuwa unajua kwamba hawa hawaruhusiwi, wameruhusiwa kula kwa sababu 1 2 3. Mama anaweza akachukua muogo hadharani, hata sokoni anaweza akachukua kaonja kidogo, huu mchungu huu. Akiuliza vipi wewe, mbona mwezi wa Ramadhani hujafunga? Anaweza akajibu jibu fupi tu, kwani nani asiyejua kwamba mwanamke funga yake haikamiliki? Anaweza akajibu hivyo. Haipendezi. Tuombe Allah atutoe katika majibu kama haya. Umeruhusiwa kula, lakini hebu chunga hurmatu shahri, Heshima ya mwezi, heshimu hivyo. Na vile vile kuna watoto hawa wadogo wadogo ambao wanajifunza kupitia kwa wazazi. Sasa akiona mama leo hajakula, mama leo hajafunga, japokuwa yeye anaweza asijue sababu ni nini, hii unamtoa katika mafundisho ya saumu. Kwa hiyo dada zangu, mama zangu, shangazi zangu, na kuombeni pale ambapo sheria imekuruhusu kula, kula, lakini kwa heshima. Anayepaswa kujua kwamba leo wewe hujafunga ni yule mwenza wako tu basi, kwa maana mumeo ndo anapaswa kujua kwamba mke wangu hajafunga na sababu iliyompelekea asifunge ni hii. Tuombe Allah atuwafikishe katika hayo. Turudi katika mada yetu. Lengo la funga ni uchamungu. Mwanachuoni mmoja Dr. Al-Imam Said At-Tantawi, katika kuelezea amali, katika kuelezea fursa, katika kuelezea vipindi vya ibada, yeye alikuja na kauli hii. Alisema, al-amalu al-qalil qad yafdhulu al-amal al-kathir bi'tibari zaman wal makan wa ikhlasi niyya wa husni al-ada. Alisema amali ya muda mchache malipo yake yanazidi amali kubwa bi'tibari zaman, kwa kuzingatia muda, wal makan, na eneo, wa ikhlasi nia, na nia safi, lakini wa husnil ada, na utekelezaji mzuri. Twende pamoja nami. Amali ya muda mchache au amali ndogo malipo yake yanazidi kwa kuzingatia haya aliyotaja. Kwanza, muda. Amali